Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo nitapenda tupeane faida ya namna ambavyo dunia imetupeleka katika kuitumia mitandao na wakati mwingine tukaitumia vibaya. Imekuwa ni jambo la kawaida sana watu kurushiana message, watu kurushiana video, watu kurushiana picha za aina mbalimbali na zenye taarifa mbalimbali. Si vibaya kufanya hivyo, lakini kinachotakiwa kwa Muislamu, kabla ya kuirusha video, kabla ya kurusha ujumbe, kabla ya kuirusha message, kwanza uifahamu na kuithibitisha kwamba je, unachokifanya ni sahihi. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unasemeshwa uongo, wakati mwingine unaweza ukakuta unaingiza watu katika taharuki, katika jambo ambalo sio sahihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na mambo haya katika surati Al-Hujurat, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah. Huu ni wito Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia hawa waliomwamini, injaakum fasiqun binabai, atakapowajia mtu mpotofu na maneno na ujumbe na habari, fatabayanu, kwanza zifanyieni uchunguzi, chunguzeni kile mulichoambiwa, chunguzeni kile mulichotumiwa, chunguzeni kile mulichokiona. Antusibu qauman bijahalatin, usije watu mkaja mkakumbwa na ujinga, mkatumiwa maneno halafu maneno yale yakawa sio sahihi, ukatumiwa ujumbe, ukatumiwa video ikawa sio ya kweli. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mkaja mkajikuta mnajuta kwa lile mlolifanya na mshachelewa, mshafanya. Ndugu zangu katika imani, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha kwamba mtu anapokujia na maneno, mtu amekutumia ujumbe, mtu amekutumia video, mtu amekutumia picha, kabla ya kuirusha ifanyie uchunguzi. Katika kisa ambacho kimenipata mimi mwenyewe, siku moja nimetumiwa ujumbe nikaambiwa usiku wa leo itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha miaka 1650 tangu kufa kwake. Kisha nikapewa maelekezo ya huo ujumbe kuurusha kwa watu wengi. Nikafikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amezaliwa mpaka leo hiyo miaka 1600 haijafika, mimi naambiwa amekufa. Siku nyingine nikatumiwa ujumbe nikaambiwa leo saa 6 usiku mwezi sijui utafanya tawafu kwenye Alkaaba. Haya mambo wakati mwingine mtu anatumiwa na yeye anayatuma akiona kwamba haya ni mambo ya maana sana, kumbe anapotosha watu, kumbe anasemeshwa uongo, kumbe anatia watu taharuki, vitu ambavyo sio sahihi. Tuwe wenye kuyafanyia kazi maneno, jumbe, video, picha tunazotumiwa kabla ya sisi kuzirusha, au tuwe wenye kufanyia kazi maneno. Aweza mtu akaja akakuletea fitina baina yako na mfanyakazi wako, baina yako na mume wako, mke wako, baina yako na ndugu yako. Chunguza kwanza kabla hujachukua hatua. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tunapoletewa maneno au ujumbe au kitu chochote, tukichunguze na kukifanyia kazi kabla ya kukichukulia hatua au cha kukisambaza kwa wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.